Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Anza mstari wa 15 tusome mpaka ule mstari wa 17. Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Karibu.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na kila mmoja apokee. Amen. Kunena kwa lugha mpya.
Mpya.
Hivyo hivyo, kunena kwa lugha mpya.
Mpya.
Wiki hii nilimweleza nitawafundisha habari ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Jumanne tulijifunza yale mambo mangapi? Kama ulikuwepo Jumanne, nyosha mkono wako namna hii. Tulijifunza mambo mangapi? 7. Tunaweza tukayapitia haraka haraka. Kichwa cha somo kile kinasemaje Jumanne? Turejee nyuma, Haya, soma tu, haina tatizo. Rudia tena kwa sauti. Jumanne tulijifunza somo linalosema vitu vinavyomtamanisha nani?
Roho Mtakatifu.
Vinamtamanisha nani?
Roho Mtakatifu.
Yaani ukitaka Roho Mtakatifu awe ndani yako. Sema amen.
Amina.
Ukitaka Roho Mtakatifu awe ndani yako, lazima uwe na vitu ambavyo vinamtamanisha nani?
Ndio. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Cha kwanza tulisema nini? Jambo la kwanza tulisema nini? Mtu yote anayehubiri Injili au anapeleka nini?
Injili.
Injili, Roho Mtakatifu anamtamani.
Ndio.
Ukiwa mshuhudiaji, Roho Mtakatifu ataishi ndani yako.
Amina.
Ukiwa na mtu ambaye unapeleka Injili, hata unasapoti Injili au wewe mwenyewe unaenda kushuhudia, Roho Mtakatifu lazima akufuate.
Ndio.
Yaani umuombi Roho Mtakatifu, bali Roho Mtakatifu atafanya, atakufuata wewe kwa sababu ya Injili.
Amen.
Ndio maana mtu yote akiwa mhubiri, lazima Roho Mtakatifu atamtumia. Kwa sababu Roho Mtakatifu anafuata Injili. Mwambie mwenzako, penda Injili.
Penda Injili.
Mwambie penda kufanya kazi ya Injili.
Penda kufanya kazi ya Injili.
Mwambie penda kushuhudia.
Penda kushuhudia.
Mwambie penda kuambia watu habari za Yesu.
Penda kuambia watu habari za Yesu.
Namba 2 ilikuwa ni nini? Namba 2 nini ilikuwa? Ibada, kufunga na nini? Na kuomba.
Na
Ukiwa mtu unayependa ibada na unapenda kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu ataishi ndani yako.
Amen.
Haujasema amen?
Amen.
Kwa sababu ibada ndo chakula cha Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Lakini sio tu ibada, kuomba na kufunga.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Kama vile ambavyo tumeitenga siku maalum Ijumaa kwa wanaopenda kukesha, unapenda kuwa na maombi yako binafsi, ni siku ya Ijumaa. Sema amen kubwa.
Amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni jambo la muhimu sana.
Amen. Sana.
Sema amen kubwa.
Amen.
Jambo la tatu, la tatu, la nne. La tatu. Ehe. Kuna watu wanasema wana Roho Mtakatifu na hawataki kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Sasa hakuna Roho Mtakatifu bila ubatizo.
Ndio. Amina.
Ngoja nikusaidie. Kuna watu walijazwa Roho Mtakatifu. Petro akasema, hongereni mmejazwa Roho Mtakatifu, lakini wote kwenye ubatizo. Yaani hata kama mtu amejazwa Roho Mtakatifu lazima akabatizwe.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kwa maana kuna watu huwa wanasema, ukishajazwa Roho Mtakatifu tayari. Hata kama umejazwa Roho Mtakatifu,
Ndio.
hata kama Yesu anasema na wewe kiasi gani, kama hujabatizwa lazima ubatizwe.
Ndio. Amina.
Naona ameni yako imekuwa ndogo hapa.
Amen.
Sasa ngoja nikusomee watu ambao walikuwa na Roho Mtakatifu, walijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu wakaamriwa wakabatizwa. Matendo ya Mitume, twende. Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Tutaanza ule mstari wa 44, tutasoma mpaka ule mstari wa 48. Utaona pale watu waliojazwa Roho Mtakatifu waliamriwa wakabatizwe. Maana kuna watu wanafikiri kwamba wanaotakiwa kubatizwa ni watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwa kuna watu wengine wakati wanawabatiza watu, Bwana Yesu Kristo atukuzwe, wanasema ili ujazwe Roho Mtakatifu twende ukabatizwa. Unabatizwa kugongwa muhuri wa Kristo, kwamba wewe ni wa Yesu, kwamba wewe umemkubali Kristo. Sema amen. Haya, Matendo sura ya 10 mstari wa 44 hadi 48, nisome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Ehe. Endelea 46.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hao wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Akaamuru.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi zaidi kukaa siku kadha wa kadha.
Amen. Sema amen kubwa. Angalia ule mstari wa 47. Ni nani awezaye kuzuia maji? Tamka maneno, sema ni nani awezaye kuzuia maji?
Ni nani awezaye kuzuia maji?
Sisi hatutazuia maji.
Amina.
Tutatumia maji kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu turudie pale. Ni nani awezaye kuzuia nini? Maji. Sema amen.
Amina.
Maji ya nini? Ya ubatizo. Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Anasema ni nani hawa wote waliopokea Roho Mtakatifu, nani anawazuia wasibatizwe? Ndio swali.
Ndio.
Watu wengi huwa wanajitetea ule mfano kwamba yule mhalifu alipokuwa pale msalabani, Yesu akamwambia, alipotubu pale dhambi zake msalabani, alafu akamwambia Yesu, nataka niwe upande wako, na Yesu akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Wengi wanatumia huo mfano kwamba yule msalabani alibatizwa saa ngapi? Basi nawe ngoja tukugonge kwenye mti. Alafu uwe una fursa na hujawahi kusikia habari za Yesu. Bwana Yesu atukuzwe, atukuzwe.
Amen.
Ni hivi,
Ndio.
kila aliyesikia akagoma, hukumu iko kwake.
Kabisa.
Yule alikuwa hajasikia, lakini alisikia habari za Yesu na akakata roho hapo hapo. Kwa hilo ni jambo lingine.
Ndio.
Lakini kuna watu wanaopinga ubatizo.
Kila siku anasikia hataki, anagoma. Afu anajifananisha na yule mtu wa pale msalabani, mhalifu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Yesu ili akutendee mema kwenye maisha yako, lazima uhakikishe unatimiza haki yote.
Ndio. Amina.
Kuna neno moja katika Biblia ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yote.
Ndio.
Kwa hiyo ubatizo ni haki.
Amina.
Mwambie mwenzako ubatizo ni haki.
Ubatizo ni haki.
Huwezi kuwa unataka haki mbele za Yesu na hujabatizwa. Kwa ubatizo ni haki yako ya msingi.
Ndio. Amina.
Sema amen kubwa.
Amina. Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa njia ya kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, hiyo ni kitu ambacho kitamtamanisha Roho Mtakatifu kuishi kwa ndani yako.
Amina.
Jambo la nne, la tano.
La nne.
La nne ni nini? Watu wengi hawaamini. Kuna tofauti ya wengi na wote.
Ndio.
Watu wengi hawaamini kwamba pombe ni kizuizi cha Roho nini? Mtakatifu.
Mtakatifu.
Tulisoma. Sema amen.
Amina.
Tulisoma. Na wakati mwingine huwa nashangaa hata ulevi. Unajua ulevi haukemoi kwenye makanisa kama maovu mengine. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Halo.
Amen.
Sangine ushoga ndo unakemewa, maana usikemewe, lazima ukemewe. Uzinzi ndo unakemewa, safi. Halo.
Amina.
Lakini nimechunguza sana hivi vitu viwili, hata vikikemewa ni kama kwa namna fulani hivi vinatetewa au vinapigwa vita. Halo.
Amina.
Ukikemea pombe ukakemea na wachawi ni tatizo. Sijasema amen kubwa.
Amen.
Lakini hivi vitu vinawatesa watu.
Ndio.
Vinawatesa nani?
Watu kabisa.
Vinawatesa watu sana. Kuna watu wameharibu maisha yao kwa sababu ya pombe. Kuna watu ndoa zao zimeharibika kwa sababu ya pombe. Kuna watu ambao watoto wao wameharibika kwa sababu ya pombe. Yaani pombe imekuwa ni kitu ambacho kinabeba uharibifu sana kwenye maisha ya watu kuliko watu wanavyofikiria. Na ukisikia chuma ulete ni pombe. Sema amen.
Amina.
Alafu tafsiri nyingine, mtu yoyote ambaye ni mlevi atakuwa mfisadi. Atakuwa nini?
Mfisadi.
Atakuwa mfisadi. Sema amen.
Amina.
Hebu niambie, pombe mbili tu 5,000. Pombe ngapi? Yaani bia mbili tu 5,000. 5,000. Na anayekunywa mbili huyo anaitwa anaonja, sio mnywaji. Sasa mnywaji ni kuanzia 5, 6, 10.
Ndio.
Kwa mtu anapiga bia 7, 7 mara 2500 hapo ni karibu ni zaidi ya 30,000. Hebu niambie, huyo mtu afanye kazi ya namna gani? Maana pombe tu inahitaji 30,000 kwa siku. Utamwajiri umpe shilingi ngapi awe na kipato cha kutosha? Lazima awe mwizi, lazima awe fisadi. Kwa sababu pombe tu. Kwa hiyo ina maana 30,000 mara 30 kwa mwezi ni 900,000. Kwa pombe tu inaenda 900,000 kwa mwezi. Alafu unamwajiri, unampa mshahara wa 400,000, unategemea atashindwa kuwa mwizi? Atakuwa mwizi kwa sababu ya pombe.
Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hata ufisadi hauishi kwa sababu ya nini?
Ya pombe.
Ya pombe. Lakini pombe inaharibu maisha ya mtu kabisa. Sio maisha tu, inaharibu mpaka afya. Chochote ambacho unaambiwa hutakiwi kutumia chini ya miaka 18, hicho kitu ni sumu.
Ndio.
Yaani kwa upande mwingine manake yenyewe wakubwa mmeshakuwa kufeni, lakini watoto mwacheni waishiishi kidogo. Ndio maana yake. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Kwamba chini ya miaka 18 wasinywe, ila zaidi ya miaka 18 wanywe. Maana yake ni nini?
Maanake nyie mmeshakuwa kuwa, hata mkifa sio mbaya. Acheni hao ambao hawajakuwa kuwa waishi na nyie kama kidogo. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Ndio unaweza kusikia su mapafu yamebana, unaweza kusikia su figo zimefeli, unaweza kusikia su moyo unaenda mbio, su unaweza kusikia pressure, su unakuja kusikia su kisukari, su unaweza kusikia nini. Kumbe yote hayo ni ulevi. Halo?
Amen.
Mtu mmoja anayechukia ulevi aseme amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akuokoe.
Amina.
Yesu akufungue.
Amen.
Sema nachukia ulevi.
Nachukia ulevi.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unasukutua mdomo asubuhi. Sasa kuna watu wanasukutua na pombe, wengine mpaka gongo. Ni kitu kibaya sana.
Kabisa.
Halo? Namba ngapi tunaenda? Namba 5 ni nini? Asifiwe. Nani amesema? Baba yetu, jina lako
Litukuzwe.
We must magnify, we must glorify his name.
Amen.
Lazima tulitukuze jina lake, tuliinue jina lake.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa hiyo salamu ina nguvu.
Ndio.
Achana yale mambo su nini. Halo?
Amina.
Elewa, hamna hata mmoja amesema. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Bora ile nyingine kidogo. Hapo vipi? Hapo safi. Hiyo nafuu kidogo. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sio mambo poa. Akapoe shangazi yake. Sisi hatutapoa, tutakuwa moto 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 moto. Tutakuwa moto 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 moto.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Halo? Kitu kilichopoa huwa kinawekwa kwenye friji.
Ndio.
Na unafahamu sifa ya vitu vinavyowekwa kwenye friji.
Kabisa.
Halo?
Amina.
Uwe moto.
Amina.
Uwe moto.
Amen.
Jambo la ngapi?
La sita. La sita.
La sita nasemaje? Yes. Mtu yeyote ambaye anapenda unabii, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake.
Amina.
Kuna watu wanachukia unabii.
Kabisa.
Kuna watu wanachukia nini?
Unabii.
Hawapendi nini?
Unabii.
Ukimwambia kwani hupendi unabii? Kuna manabii wa uongo. Ukiwa na manabii wa uongo kwa unatakiwa uchukie unabii? Hapana. Sema amen.
Amina.
Penda unabii kwenye maisha yako.
Amina.
Na sio tu manabii wa uongo, mpaka Wakristo wa uongo. Mpaka wachungaji wa uongo, wainjili uongo uko kila mahali.
Mahali.
Kwa sio tu manabii wa uongo, yaani watu ni kama wameonea manabii wa uongo. Yaani hao ndo kama uongo ndo umepelekwa kwao. Si kweli.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amina.
Hata Makristo, tena inaitwa Makristo. Makristo ya uongo. Ndivyo andiko.
Ndio.
Halo.
Amina.
Sema amen kubwa. Kwa hiyo penda unabii ili Roho Mtakatifu akae ndani yako zaidi.
Amen. Amina.
Nani mmoja hapa anapenda unabii kwenye maisha yake?
Amen.
Kwa sababu maisha yenyewe ni unabii. Maisha ni nini?
Ni unabii.
Unaposema baba na mpango wa kufungua duka, si unabii huo?
Kabisa.
Au ni nini hiyo?
Ni unabii.
Unaposema baba na mpango wa kununua gari, huo ni nini jamani?
Ni unabii.
Na mpango tu nitaolewa kwa harusi, si unabii huo jamani? Unabii ni kila kilicho chema kinachokuja kwenye maisha yako.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Twende ya ngapi tunamalizia?
Ya saba.
Ya saba ni nini?
Neno.
Ya saba ni neno. Sema neno.
Amen.
Maana mtu ambaye hapendi neno Anakuwa sio mtu ambaye anataka kufunguliwa.
Ndio.
Watu wamejaza maneno badala ya neno.
Amen.
Tena mbaya zaidi, umejaza maneno ya watu. Ndio umeyajaza.
Ndio.
Yaani wananiambia mimi nimekonda. Yaani ndio watu ndio unawaza. Yaani ndio wameniambia nimekonda. Mimi wameniambia nimenenepa. Yaani wananiambia mimi kichwa mviringo. Yaani wananiambia nimesuka vibaya. Yaani umejaza maneno ya watu tu.
Ndio.
Huna neno. Nani amejaa maneno ya watu kwenye moyo wake? Hapana, umegoma leo. Umegoma leo. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani amejaa neno la Kristo ndani yake?
Amen.
Ninaamini kwa sababu ndio maana umekuja madhabahuni.
Ndio.
Hapo ni kupendelea kabisa. Naamini una neno la Kristo ndio maana umekuja madhabahuni. Jipige makofi na vigelegele. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Furaha yetu ni neno, furaha yetu ni ibada, furaha yetu ni maombi, furaha yetu ni kuombewa.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.